Maafisa wanane wa polisi katika kituo cha Gigiri hapa jijini Nairobi wamesimamishwa kazi kwa muda baada ya mahabusu 13 akiwemo mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware kutoroka. Polisi wanasema bado wanatafuta washukiwa hao wanaojumuisha raia 12 wa Eritrea. Na kama Franklin Wala anavyoarifu, Inspekta Jenerali wa polisi Gilbert Masengeli sasa anadai huenda kisa hicho kilipangwa pamoja na wanaohudumu katika kituo hicho.
Kituo cha polisi cha Gigiri jijini Nairobi, mojawapo vituo vya polisi vinavyoaminika kuwa na usalama wa hali ya juu hapa nchini kwa sababu ya kuzingirwa na afisi kadhaa za ubalozi tofauti. Ni kituo pia kilichojengwa kwa ustadi wa hali ya juu, na ni hapa ambapo mshukiwa wa mauaji ya Kware Collins Jumaisi Khalusha amekuwa akizuiliwa kwa zaidi ya mwezi mmoja. Lakini usiku wa kuamkia leo, Jumaisi alihepa kituoni na wenzake. Je, nini kilitokea?
Our preliminary investigation indicated that the escape was aided by insiders, considering that officers were deployed accordingly to guard the station.
Jumaisi alikuwa akizuiliwa katika seli za polisi hapa akiwa na washukiwa wengine 16. Usiku wa manane, washukiwa 13 akiwemo mshukiwa huyo wa mauaji wanadaiwa kukata waya ya seli za polisi, kuruka na kutoroka. Waliwaacha washukiwa wengine wanne. Lakini je, ilikuwaje polisi wa kulinda seli na wale waliokuwa kazi usiku hawakusikia?
Consequently, I have interdicted 8 officers who were on duty last night, among them the Gigiri Sub-County Police Commander, OCS, Gigiri Police Station, Duty Officer, Duty NCO, Station Cards and Report Office personnel. The matter is currently under investigation by Internal Affairs Unit, and any person found culpable will face full force of law.
Kitendawili cha ni vipi walitoroka pasi ya polisi walio kazini kusikia ni mtihani kwa wanaochunguza kisa hiki. Ni katika eneo hili ambapo washukiwa waliotoroka katika kituo hiki cha polisi walichomokea na kutoweka kabisa wasijulikane waliko. Washukiwa waliofaulu kutoroka pamoja na Collins walikuwa raia wa Eritrea na walikuwa wanazuiliwa kwa kuwa hapa nchini bila ya vyeti kamili.
We further appeal to the members of public with any information that may lead to the rearrest of the suspect, especially the murder suspect, Collins Jumaisi Khalusha, to report to the nearest police station.
Polisi kwa sasa wanaendelea kuwatafuta mahabusu hao waliotoroka, huku maafisa 8 katika kituo hicho cha polisi wakisimamishwa kazi kwa muda. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.